Kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu? Tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu ni nguvu. Hii ni nguvu. Ni nguvu ya kuonyesha vipawa na karama za Roho Mtakatifu. Mungu anabarikiwa anapokuona unaye Roho Mtakatifu. Anahuzunishwa anapoona umemwacha Roho Mtakatifu. Maana anajua kabisa kwamba maisha ya dunia hii pasipo yeye hutaweza. Shetani atakuonea, lakini anapenda kuona kwamba unayo nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea ndani yako. Ikiwa kwamba hiyo ndiyo itakayokufanya uweze kushinda majaribu. Huwezi ukashinda majaribu nje ya Roho Mtakatifu, wapendwa. Dunia itakurudisha, usikubali. Usikubali. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu Roho Mtakatifu ni kipawa cha Mungu tulichopewa. Kinatusaidia kusimama imara wakati wa mateso, wakati wa majaribu, na kuwezesha kufanya huduma. Huyu ndiye anayezalisha huduma. Hatuwezi kufanya huduma nje ya Roho Mtakatifu, wapendwa. Naomba mketi na ninyi rudini kwenye nafasi zenu. Yako matokeo mazuri kwa mtu mwenye Roho Mtakatifu. Anapata masikio ya ndani. Aliyetuongoza kwenye maombi asubuhi alisimama na hilo sana, akasema umepoteza macho ya rohoni kwa sababu Roho Mtakatifu ameondoka. Na kwa sababu Roho Mtakatifu anaondoka, yale macho ya rohoni ya kuona katika roho yamefifia. Giza. Huwezi kuona mambo ya mbele. Lakini tamani Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakujulisha mambo yaliyopo na yale yajayo. Tuko pamoja watu wa Mungu? Jamani, tuko pamoja? Itikieni amina basi jamani. Simama imara wakati wote. Sipoteze nguvu hii. Ni ukweli usiopingika. Tunayo macho ya mwilini, lakini tunahitaji macho ya rohoni pia. Macho ya mwilini yanafanya kazi na brain, akili, intellect. Hayo ni macho haya ya mwilini. Lakini yale ya rohoni yanafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Jamani, haleluya. Tamani sana nguvu hiyo ili uweze kuimarishwa, uweze kuishi maisha ya kukesha naye, kutembea naye, kuomba naye, fanya kazi pamoja naye, fanya mipango pamoja naye. Huyu ni Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu mnaohudumu katika madhabahu hii, lazima mtembee katika nguvu hii. Lazima mtembee katika mamlaka hii. Ukipishana na nguvu hii, ukipishana na nguvu hii katika madhabahu hii, Roho atakugeukia. Utatembea peke yako. Ni sawa na vyombo hivi vikikosa umeme havina nguvu, haviwezi kulia hivi. Kwa nini? Kwa sababu there is no power. That's why the drums can stay idle. Piga kinanda, lazima apige na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hii piano lazima uipige kwa Roho Mtakatifu. Lazima ugonge ngoma kwa Roho Mtakatifu. Lazima upige gitaa kwa Roho Mtakatifu. Vinginevyo utakuwa msanii. Utakuwa msanii. Sasa hakuna kundi la wasanii hapa. Hapa kuna kundi la watu waliojazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Hai. Hilo ndio kanisa la Bwana. Ndio Pentekoste wenyewe. Haleluya. Si kusema tu nimeokoka, sawa, lakini bado kuna nguvu ya ziada inahitajika ndani yako. Haleluya. Usifanye mchezo. Usicheze. Huyu shetani mwovu atakuharibu. Ndio maana Paulo anasema ikimbieni zinaa.
Ndio dhambi inayotesa watu leo. Kuna kitu. Nikaangalia clip moja ya yule askari yule afisa afande yule. Wangapi waliiona ile? Ile clip ya yule afande yule polisi aliyekuwa anakemea dhambi. Nifikiri ameokoka sijui. Askari polisi anazungumza, I see. Mpaka nikapenda nikasema huyu kama amemjua Yesu safi. Anazungumza wazi wazi kabisa. Ubaya wa dhambi anaueleza. Anasema polisi tunapata kazi ngumu hii kwa sababu wameachiliwa watoto huko nyumbani, hawana malezi bora, hawajui kusoma maandiko, wanaachiwa achiwa tu, hawajui kuomba, basi wanalala kama ndama mazizini. Hatari. Wanaohakikisha ya kwamba wanakuwa nayo nguvu hii ya Roho Mtakatifu. Sio kazi yao kuja kuomba hela tu. Baba naomba hela. Kwa nini asemi naomba niongezewe nguvu ya Roho Mtakatifu? Naomba hela. Naomba hela. Hela. Udongo ule. Hela ni miti. Hela ni udongo. Unaoza. Lakini Roho Mtakatifu anaishi. Jamani, haleluya. Roho Mtakatifu anaishi. Wasaidie wanao nyumbani wakuwe katika makuzi ya Roho Mtakatifu. Wao wenyewe watasema kweli wazazi wangu walinipa faida. Naomba wakati huu